Chama kikuu cha ushirika cha Masasi Mtwara Cooperative Union, yani MAMCU, kimewataka wakulima wa zao la korosho kuanika korosho zao ili kuondoa unyevu. Akiongea na wanachama wa chama cha msingi cha Njengwa Kaskazini AMCOS kilichopo kijiji cha Njengwa, wilaya na mkoa wa Mtwara, mwenyekiti wa MAMCU ndugu Siraji Mtenguka amesema kwa kufanya hivyo itasaidia kuwavutia wanunuzi wa zao hilo. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Kwa jina naitwa Siraji Mtenguka, ni mwenyekiti wa chama kikuu cha Masasi Mtwara Cooperative Union MAMCU. Niko hapa Njengwa, nimetoa elimu ya swala la elimu ya pembejeo kwamba nimewashauri mfumo wa uandikishaji leo uko hapa katika wilaya hii ya Mtwara. Nafikiri wameanza kuzunguka katika halmashauri ya Nanyamba. Wajitume wakulima waende wakajiandikishe katika mashamba yao ili wapate pembejeo, kwa sababu serikali imeweka mkakati wa kutoa pembejeo kupitia uandikishaji wa mashamba. Kulikuwa na changamoto katika misimu ya nyuma kutokana na takwimu za pembejeo zinazotolewa, kwa sababu mara nyingine walikuwa wanapewa wasiokuwa wakulima. Kwa hiyo serikali ikaandaa mpango mkakati wa kuandikisha kanzidata ambayo itakayopelekea kuwafahamu wakulima wote, hivyo ndivyo watakayopelekea sasa kuwapa pembejeo hizo. Kwa hiyo ni mpango mkakati ambao uko unafanyika, lakini kusema kweli na wakulima wameelewa. Jambo la pili nilolisema ni swala la ubora wa korosho. Kama tunavyofahamu na misimu inavyoendelea, mimi nina wilaya tatu, wilaya ya Nanyumbu, wilaya ya Masasi pamoja na wilaya ya Mtwara. Tunakutana na changamoto kubwa kwenye swala la kuuza korosho, hasa wilaya ya Mtwara, kutokana na ubora wa korosho, na ubora huo unatokana na huu ni ukanda wa pwani. Ukanda wa pwani unakuwa na unyevu mkubwa wa hali ya hewa. Kwa hiyo unasababisha sasa korosho nayo inakuwa na unyevu mkubwa. Kwa hiyo kimsingi inatakiwa huku kuongezeke nguvu ya kipekee ya jitihada kubwa katika kuanika korosho zetu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutoa elimu hapa na wakulima wananielewa kuhusu kuanika korosho na kudarajisha korosho, kuweka katika standard inayokuwa inafaa na wanunuzi inayowavutia zaidi.
Aidha, ndugu Mtenguka amesema chama hicho kimetoa shilingi milioni 203 kama rejesho kwa jamii, yani Cooperative Social Responsibility CSR, kwa lengo la kuboresha masuala ya afya na elimu.
Tumetoa SCR kwa maana ya rejesho kwa jamii shilingi milioni 203, ambayo ile malengo yetu mahususi ni kwamba kwenda kuwapa kutoa hamasa katika elimu pamoja na afya. Kwa hiyo tulipeleka hiyo hundi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili yeye, kwa sababu ndo mwenye mkoa wake, aratibu sehemu maridhawa ambazo anaweza akapeleka kutokana na swala zima la elimu. Lakini tukatoa tena mifuko 700 kwa kila jimbo, mifuko 100 iende ikasapoti elimu. Kwa hiyo elimu na afya ana miundombinu. Kwa hiyo na wenyewe tumeigawa na waheshimiwa wabunge wenyewe nao ndio wameloketi kutokana na uhitaji wao. Na tumeweka tena mpango mkakati wa kujenga madarasa matatu kwenye kila wilaya, na tuliwatumia wataalamu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wao kama wafanye location ya hayo madarasa, na tayari wameshatupa majina ya sehemu ya kuloketi, ikiwepo na shule ya sekondari mpya inayojengwa Hinju, shule ya Mtakuja iko kule Masasi, na shule ya Ananio iko kule Nanyumbu. Hii shule ya Hinju iko halmashauri ya Nanyamba. Kwa hiyo kimsingi mwaka huu tumeanza na hizo halmashauri tatu, mwakani tutaendelea tena kuboresha katika halmashauri zingine zilizobaki.
Faida Online TV tumezungumza na baadhi ya wakulima wa zao la korosho na kupokea maoni yao.
Kwa jina naitwa Karim Selemani Matulo, ni mjumbe wa bodi ya chama ya Njengwa Kaskazini AMCOS. Changamoto tunazokutana nazo kwa kupokea korosho ambazo mbichi, kwanza huwa tunatumia sana vipimo vya macho ambavyo tukibeba baadaye tukipeleka kwenye vipimo halisi huwa vitu vinakatana.
Kwa majina naitwa Esha Muhammad Namwena, ni mkazi wa kijiji cha Njengwa, ni mjumbe wa chama cha AMCOS Njengwa. Tatizo linalosababisha korosho kuwa na unyevu, swala la kuto kupata elimu mara kwa mara, kwa sababu sisi wengine hatukusoma, uelewa unakuwa mgumu. Halafu sisi mtu yani maslahi yake yeye anasema kama nikianika nitapunguza kilo, basi afadhali nipeleke hivi hivi ili nipate kilo nyingi, kumbe pale anaharibu. Kwa kuhusu swala la elimu, yani nimejisikia faraja kwangu Kwa sababu mtu kumchangia mtu mmoja mmoja kijijini kama hapa, kila mtu ana tatizo la kwake, kila mtu ana tatizo la kwake, alafu kumchangia mmoja mmoja haitawezekana. Afadhali waliposema sasa hivi tunapeleka kwenye shule. Shule mimi niliyokuwa na kitu nitasomesha mwanangu pale, asio na kitu anasomesha pale. Sasa pale unaunganika wote mnapata kitu kimoja.
Kutoka kwenye kijiji cha Njengwa, wilaya na mkoa wa Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.